Familia ya ndugu, anamaanisha pia jamaa na marafiki wa Mo Dewji, leo mapema majira ya saa 6 kuelekea saa 7, namaanisha muda na majira kama haya, wameweza kukutana hapa Posta kwa ajili ya kujadili na kutoa pia tamko lao juu ya upotevu wa bilionea na tajiri mdogo zaidi Afrika, Mo Dewji.
Has billion.
Sema kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV kwa ajili ya habari nyingi zaidi, hakikisha unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili uendelee kujumuika na sisi kila inapoitwa leo na kwa habari nyingine nyingi na kama hii zaidi,
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
ili moja kwa moja nasi tuwe tunakupatia habari kila inapoitwa leo. Asante na tuungane na hii habari. Familia ya Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji wameamua siku ya leo kuweza kukusanyika na kuongea na waandishi wa habari kufuatia tatizo ambalo liliweza kujitokeza siku za hivi karibuni la upotevu ambao uliweza kutokea mara baada ya kusemekana kuwa Mohamed Dewji ameweza kutekwa na wasiojulikana ambao inasemekana wana asili ya wazungu ama uzungu.
Has billion.
Imeweza leo kuwaita waandishi wa habari na kuweza kuzungumza nao live kupitia katika moja kati ya press conference ambayo inafanyika kule mkoani ama jijini Dar es Salaam, eneo la Posta. Kutokana na kile ambacho familia hii imeweza kukieleza, wamesema ya kuwa kwa sasa hivi wanakubaliana na taratibu za kiserikali ambazo zinaendelea za kufanikisha upatikanaji wa ndugu yao, yaani Mo Dewji, lakini wao binafsi wanaingiwa na hofu, na hofu kwa kifupi ni kwamba imetanda katika familia yao kutokana na uhalisia ya kuwa tokea akamatwe ama aweze kutekwa Mohamed Dewji, kipindi ambacho alikuwa amewasili katika moja ya hoteli ambazo zinapatikana nchini Tanzania, naweza nikasema katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mazoezi majira ya asubuhi na mapema, mpaka leo hawajaweza kupata chochote kile ambacho kinaendelea.
Has billion. Has billion.
Wakati wanazungumza na waandishi wa habari mapema leo, ni kwamba wanafamilia wameweza kuahidi na kuweza kuambia kuwa wanakubaliana na kila utaratibu ambao unaweza kuendeshwa ama ambao kwa sasa hivi uko unaendeshwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia ndugu John Pombe Magufuli.
Has billion.
Lakini wao kama wao, hofu kiukweli kama familia imetanda, na walichoamua ukifanya kwa siku ya leo ni kuweza kutoa mawasiliano ya familia ili kwa yeyote yule ambaye anaweza akapokea taarifa zozote zile kuhusiana na upatikanaji ama tetesi za uwepo ama jambo lolote lile ambalo atafanikiwa kuliona juu ya Mohamed Dewji, basi aweze kutoa taarifa haraka iwezekanavyo kama sehemu ya kuonesha ushirikiano juu ya tatizo ambalo lina wakabili.
Has billion.
Lakini kutokana na taarifa ambayo tumeipokea juu ya kile ambacho kinaendelea katika swala la kumtafuta mheshimiwa na tajiri ama bilionia mdogo zaidi Afrika Mohamed Dewji, ni kwamba kwa sasa hivi juhudi bado ziko zinaendelea na swala la kupatikanaji wa yeye bado halijaweza kuwekwa wazi ya kuwa amepatikana ama hajapatikana. Lakini kwa undani zaidi ni kwamba Mohamed Dewji hatuna taarifa za umakini zaidi ama ambazo zimemakinika ya kuwa amepatikana ama la.
Has billion.
Taarifa zinasema kuwa bado hajapatikana mpaka sasa hivi. Tunachotakiwa kufanya tu sisi ni kuendelea kusubiri serikali iweze kutupa tamko rasmi ya kuwa Mohamed Dewji nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, na juu ya upatikanaji wa yeye bado kiukweli haujaweza kuwakilishwa katika namna hiyo hapo. Na ukumbuke pia siku ya juzi, namaanisha siku ya jana tu, Waziri Lugola, Kangi Lugola aliweza kukaa chini na vyombo vya habari na kuweza kuwapa feedback ya kile ambacho kinaendelea, wakati ambao aliweza kuwafahamisha kuwa taratibu za kijeshi, taratibu za ulinzi na usalama wa nchi, nazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado ziko katika utaratibu wa kuhakikisha kuwa anapatikana, na ameweza kuondoa pia wasiwasi katika familia ya Mheshimiwa Mo Dewji ambayo leo nao wameamua kuja kufunguka ya kwao kwa kile ambacho wameamua kukisema.
Has billion. Has billion.
Aliweza kuambia kuwa wao wasiwe na wasiwasi kwa sababu serikali inaendelea na uchunguzi na utaratibu wa kuhakikisha kuwa anapatikana akiwa mzima na hai kabisa.
Japo wao wasiwasi uko pale pale kama sehemu ya familia, na kama unavyoweza kufahamu hata wewe kitu kama hicho kikitokea, hata ukiachana na hicho, hicho ni kubwa sana. Jambo lolote likitokea ambalo linakuwa linakugusa direct, huwa sio rahisi kutulia. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukupa kila update ambayo inakuwa inajitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania.
Has billion.
Wewe kazi yako iwe moja tu, kuhakikisha unabonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na unabonyeza pia alama kikengere ambacho kitakuja kujitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde itakapokuwa imejitokeza basi uweze kuipata mbashara kutokea hapa HB TV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.